Nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, nami nitacheza. Yesu ni Mwokozi wangu, nami nitacheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheze baba. Cheza, cheza, cheza. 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 Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Nataka turuke juu kabisa. Ruka, ruka, ruka. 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 Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio. Mbio, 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 mbio. Mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio. Ruka juu, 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 ruka. Shangwe na vigelegele. Haya, twende kabisa, twende kabisa, twende kabisa. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wa uzima
wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Wa milele.
Wa milele.
Wa uzima.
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 Wa milele.
Wa uzima. Wa uzima.
Wa milele.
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 Wa uzima Baba. Wa uzima Baba. Wa uzima.
Wa milele.
Wa uzima.
Wa milele.
Shangwe na vigelegele kwa Kila wewe tena mna, kila wewe. Haya, cheza kabisa, cheza kabisa, cheza kabisa, cheza kabisa. Inua Yesu, inua, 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 inua Baba, inua, inua Yesu, inua, inua, inua Baba, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Haya, cheza kabisa. Kule mbinguni, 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 kule mbinguni tutamuona Lazaro, kule mbinguni tutamuona Yesu, kule mbinguni tutamuona Yusufu, kule mbinguni, kule mbinguni,
Kule mbinguni. Kule mbinguni. Kule mbinguni. Kule mbinguni. Kule mbinguni. Kule mbinguni. Kule mbinguni.
Tena kila mtu sasa. Cheza, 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 cheza ukifurahi, cheza ukifurahi, cheza, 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 shangwe na vigelegele. Twende sasa, twende sasa. Tumechange pattern, twende na haya, cheza kabisa sasa. Ona muvera Mulungu wangu wanukula.
Ona Mulungu wangu wanukula.
Ona muvera Mulungu wangu wanukula.
Ona Mulungu wangu wanukula.
Ona muvera Yesu Masihi mimi wanukula.
Ona Mulungu wangu wanukula.
Ona muvera Yesu Masihi mimi wanukula.
Ona Mulungu
Ay, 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 ay. Ona muvera Yesu Masihi mimi wanukula.
Wanokola.
Wanokola. Wanokola. Wanokola.
Wanokola.
Wanokola.
Wanokola.
Wanokola.
Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola. Wanokola.
Baba, naenza nisembere nawe milele.
Baba,
Baba, nawe milele.
Baba,
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba,
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba,
Katika maisha yangu naomba nitembee nawe milele.
Baba,
Katika ujana wangu naomba nitembee nawe milele.
Baba,
Katika uzee wangu naomba nitembee nawe milele.
Baba,
Haya, tunajitayarisha sasa. Katika uzee wangu naomba nitembee nawe milele.
Baba, naweza nitembee na wewe milele.
Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee. Nikifurahia, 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 nikifurahia wema wako Bwana, nikifurahia wema wako Baba, nikifurahia, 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 nikifurahia Mosi, nikifurahia, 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 nikifurahia. Shangwe na vigelegele kwa haya, tuende sasa. Tunamalizia. Cheza kabisa, cheza kabisa, ya mwisho mwisho hiyo.
Wawili. Kila mmoja anampatia mwenzake high five. Kila mtu geukeni wawili wawili, kila mmoja anampatia mwenzake high five. Si mna furaha kumaliza mwaka? Sasa kila mmoja anampatia mwenzake high five. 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 High five, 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 high five. High five, high five, high five, high five, high five, high five. Mumebarikiwa, mumebarikiwa. Haya, mama, naomba tuongoze kwa worship.
Tuinue mikono yetu juu tumwabudu Bwana. Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Kweli sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Hakika sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Hakika sijaona Baba kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Mesia, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Baba. Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Kweli sijaona Baba kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Kweli sijaona anayetujali, sijaona Mungu kama wewe.
Aliye kama wewe Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Hakika sijaona kama wewe, sijaona Baba kama wewe.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Baba, sijaona anayetupenda, sijaona kama wewe.
Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama
Kweli sijaona anayetujali, sijaona Baba kama wewe.
Baba, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu
Sijui ningelikwenda wapi Mungu.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa,
Ushukuriwe Baba milele, upewe sifa za mioyo yetu Bwana, maana umetukuka mwana wa Mungu. Zidi Bwana kujitukuza Baba, zidi kujitukuza Mungu wetu.
wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa,
Najua ya kwamba tunahangaika, nafika kiwango tunavunjika moyo Mungu wetu, lakini asubuhi ya leo tumekukimbilia wewe Bwana. Acha ukasimame nasi Bwana, usitufiche uso wako Baba.
wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Achilia neema yako Bwana ikatue, neema yako ikatutenganishe Yesu, neema yako Bwana ikatufungua na kutuweka huru, maana Jehova umetukuka Mungu wetu.
Wa neema.
Asante Jehova Nisi, simama na huduma hii ya Jehova, simama na waumini wako Kristo, maana pasipo wewe hatutaweza. Achilia malaika wako Jehova, jinsi Baba ulivyoweza kuachilia malaika wako Mikaeli akashuka ni kwa ajili ya vita Baba. Najua ya kwamba tunapigwa vita Yesu, nawe Mungu unasemaje asubuhi ya leo? Ni kwa ajili yetu Baba. Shusha malaika wako Mungu akatutetea asubuhi ya leo, akatoa njia Baba pale pasipokuwa na njia Mungu wetu. Acha ukatoe njia Yesu, na jina lako Masia likazidi kutukuzwa. Unaweza Kristo, unatosha Mungu wetu, maana hakuna kama wewe. Asante Jehova, asante Yesu. Simama mwenyewe Jehova, simama nasi Baba, usiwishe Yesu, isha Yesu, katika jina la Yesu.
Huyu Yesu ni wa neema.
Asante Yesu, asante Jehova, pokea sifa Bwana.
Oh Yesu.
Asante Yesu. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Unyechi wangu, ona kupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Unyunyuzia wangu, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, Mizigo mizito, ni wakati wako Yesu ukashuka mwenyewe Baba. Umesema ya kwamba kwa neno lako wote wache wasumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na wa Mungu utawapumzisha. Tumekimbilia katika madhabahu yako e Bwana, acha ukatupumzishe, katupumzishe Baba, na jina lako Jehova Nisi likazidi kutukuzwa Mungu wetu. Waliokandamizwa katika madhabahu Baba, wanaokandamizwa na madhabahu makali, Mungu wetu wewe ni wa rehema na neema tele, kashuka ndani yetu Baba, ukatutenganisha na kila madhabahu. Haijalishi ni madhabahu ya ukoo, haijalishi ni madhabahu ya kidini, wewe Mungu wetu uko, kashuka ndani yetu sasa. Anzisha operesheni yako ndani ya maisha yetu. Usinyamaze Yesu, usituliani kwa ajili yetu, bali Bwana tenda jambo ili tukakutukuza wewe. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana zote ni zako. Asante Jehova, asante Yesu. Miungu yote Baba ambayo inayotumulika kutoka baharini, kutoka kuzimu, mishale yote ya kila namna inayotulenga Mungu wetu, ni wakati wako ewe Jehova ukarudishe kwa hao maadui kila wanachokituma Baba juu yetu, tunarudisha kwa mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Achilia ukingo wako wa moto ukatufunike kwa mawa zako na sifa zikakurudia wewe. Asante Mungu wetu, achilia neema yako hata kwa vipindi vilivyoko mbele yetu. Acha neema yako ikatoshe, ukatuongoze wewe Yesu, na sifa zikakurudia wewe. Asante Jehova, asante Mungu wetu.
Mungu ukabariki mtu kupitia neno hili na ukanitumia upendavyo. Achilia ulinzi na nguvu ili jina lako likatukuzwe, maana unaweza. Neno hili likapenye masikioni mwa mtu. Jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Fungua nami kitabu cha Luka, mlango ni wa pili, taanza mstari wa kwanza. Hapo ndio neno la leo linatoka, ambao tutasoma mpaka mstari wa 20. Hapo itakuwa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba naenda kuongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Najua ya kwamba una jambo utakapoenda kusikia neno hili na litakapopenya masikioni mwako, kuna kitu utapata. Mstari wa kwanza, siku zile amri ilitokea kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ilikuwa ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Kawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamuvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa nafasi katika nyumba ya wageni. Achia hapo mstari wa 7 na tutaendelea mstari wa 8 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba siku zile amri ilitokea kwa Kaisari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mfalme. Amri ikatoka ya kwamba waandikwe majina watu wote wa ulimwengu. Amen.
Amen.
Nafikiri hata sasa hili jambo lilikuwa wakati wa census, ilikuwa mwaka gani? Amen.
Amen.
Maandiko imetuambia amri ikatokea kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe majina Wa ulimwengu. Na amri hii ilikuwa ya kwanza kupatikana. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu naye akaenda akaandikwa, ikamubidi mahali alikuwa. Maana nakumbuka vizuri wakati wa census ulipofika, kila mmoja ilikuwa una haja ya kwenda kwenu ukasajiliwa mahali huko. Amen.
Amen.
Hamukuanza leo, yalikuwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba kwa kuwa Yusufu ni wa mbari ya Daudi, ikambidi aende Betlehemu ili akaenda kuandikwa pamoja na yule mchumba wake. Amen.
Amen.
Na maajabu ni kwamba katika harakati zao za kwamba walikuwa wanaendelea na ule uchumba kufikia ya kwamba wakaoane, maandiko inasema Mariamu akapata mimba. Amen. Ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yusufu alivyokuwa imefika wakati wa kusajiliwa, akabidi akaenda, kwa sababu wamekuwa ni watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko imetuambia ya kwamba ilipotimia nyakati za kujifungua, akajifungua katika hori ya kulia ng'ombe, kwa maana hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Amen.
Amen.
Pe mkono mwenzako, mwambie ondoa wageni ndani ya moyo wako.
Wageni ndani yako.
Sasa kila mmoja majembe yako kwa kapu. Sasa twaenda Krismasi, lakini Krismasi huyu hujui ni nani na sijui ni wapi inapatikana. Krismasi ni huo moyo wako, Yesu azaliwe ndani yako. Hili ni kumbukumbu ya jinsi vile Yesu alipozaliwa, lakini maandiko imetuambia akakosa nafasi, ikabidi azaliwe kwenye hori ya kulia ng'ombe. Amen. Kuokoka kwako ndugu si shida. Kuokoka kwako mama si shida. Umesimama vipi? Uko upande gani? Vijana wameimba vizuri. Uko upande wa shetani ama wa Mungu? Wokovu ni wako, mtu wa Mungu. Kile utakachoamua kukifanya, hakuna mtu atakayeweza kukulazimisha kubadilika. Lakini jua, fanya yote, kumwona Mungu kwako kutakuwa hakumo. Amen. Sasa basi, wakati huo Yesu akazaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Ni vizuri mtu wa Mungu hata sasa utayarishe moyo wako ili Yesu akizaliwa ndani, hiyo ndiyo sikukuu iliyo njema. Lakini mioyo yetu bado tumesimama katika mambo yasiyompendeza Mungu, tumesimama katika dhambi, tumesimama katika matendo yasiyompendeza Mungu. Alafu utakuona ukibeba mabagi naenda Krismasi. Amen. Lazima usafishe moyo wako vema. Wakati unajitakasa, wakati unajiweka kwa Bwana, hiyo ndiyo sikukuu yenye kumpendeza Mungu. Maandiko imetuambia ya kwamba akazaa mtoto kifungua mimba ambaye sasa katika nyumba ya wageni. Amen.
Amen.
Ni lazima mtu wa Mungu kusema Bwana Yesu asifiwe, hilo si tatizo. Neno umesimama vipi na Mungu wako? Haina budi sasa si tunaenda Januari hapa, tarajia mapepo. Amen. Kwa sababu hujaenda njia za Mungu. Sasa utaenda ukayavae, ukayavae, ukayavae. Januari ukija hapa, hiyo Januari yote itakuwa mimi na hivi, mimi na hivi. Kwa sababu gani? Hujaenda katika njia za Mungu. Lazima uache kile ambacho naona ni tatizo, achana nacho. Amen. Umeokoka, unajua vema mwenye kuokoka anafaa aweje. Simama katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Yesu anakosa nafasi, anazaliwa mahali pachafu. Kuna mwokovu ambayo Krismasi itampata kwa baa, itampata kwa masengenyo, itampata kwa vitu visivyompendeza Mungu. Utakuwa umefanya Yesu amezaliwa mahali pachafu. Amen. Kwa sababu gani Yesu akakosa Huo moyo wako, toa takataka zote zile ambazo hazimpendezi Mungu, zitoe.
Amen.
Soma mstari wa 8 na wa 9. Sikia, amekosa nafasi, amezaliwa mahali pachafu, maana hakukuwa na nafasi kwenye nyumba ya wageni. Ni vizuri mtu wa Mungu, kama umeokoka, mheshimu Mungu wako aliyekuokoa.
Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Amen. Katika hiyo nchi kukawa na wachungaji ambao walikuwa wakilinda kwa zamu usiku huko kondeni.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote,
Malaika wa Bwana akawatokea na utukufu wa Mungu ukawalimika pande zote. Kisha wakasemaje?
wakaingiwa na hofu kuu.
Wakaingiwa na hofu, maana hawana Mungu ndani, maana mioyo yao haiko tayari. Wakatatizika, wakaingiwa na hofu. Lazima ukamuheshimu Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nuru iliyoangaza na wale wachungaji wanalinda makundi zao kule kondeni, lakini malaika aliposhuka ule utukufu wa Mungu ukawalimika, wale wakaogopa, wakajaa hofu. Lazima mtu wa Mungu ukasimame. Wokovu ni wa kwako wala si wa mtu. Amen. Unajua ya kwamba shetani anaweza kujivuna. Amen.
Amen.
Anaweza kujivuna kwa kile anachokifanya. Lakini itakuwaje wewe mtu ambaye unamjua Mungu, mtu ambaye unampenda Mungu? Lazima usimame kama wewe. Lazima usimame mtu uliyeokoka. Fanya kile Mungu anataka. Amen.
Amen.
Endelea hapo mstari wa 9 na wa 10.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Akawaambia nini huyu malaika? Amen.
Amen.
Malaika akawaambia, msiogope, maana mimi ninawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa ulimwengu wote.
Amen.
Ni habari gani mtu wa Mungu ambazo utazipeleka kwa msimu wa Krismasi? Ama ni zile habari za nilimuona atanijua? Wacha Mungu mwenyewe ajulikane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu atajivuna, kama mtu atajitukuza kwa ajili ya kile anachokiabudu kisichokuwa cha Mungu, wewe uliye wa Mungu si ni zaidi? Amen.
Amen.
Malaika anasema nimewaletea habari ambazo mtafurahi ulimwengu wote. Ni lazima mtu wa Mungu ufurahi, na yule Yesu aliye ndani mwako furahi pamoja naye.
Amen.
Amen. Kwa sababu Mungu yule unayemtumikia, Mungu yule unayemtukuza si kazi yako. Amen.
Amen.
Juzi mimi nilivyoenda Kakamega, amen, sikuwa na sijui kule mahali, lakini kumbe kuna wenzangu ambao afadhali mimi. Amen. Nilipofika hao kosi basi. Haya, kila mmoja anatoa tikiti yake. Mama mwingine akaja na mzee mwingine. Hii gari ndio inaenda sijui Busia, Kericho, sijui nani. Kaambia ni hivyo hivyo na sijui lolote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe yale nilikuwa nayasema ni hivyo hivyo. Maana kuna gari ya kwanza na ya pili. Lakini ile ya kwanza ndio nasema ati hajui na kisha ni kwao. Sasa nikamwongoza mimi nikamwambia hivyo hivyo. Inapita Kericho, yende namwambia hapo hapo, lakini sijui. Amen. Kufika kule sasa, pale mahali nilienda ambao ndio mtoto wangu alikuwa anaishi, kunaitwa Lumumbi. Asubuhi na mapema, saa hiyo tumeamuka tunajitayarisha kwenda ploti nyingine jirani hapo. Ukatoka mama anapiga simu. Unajua huku Lumumbi kuna wachawi wengi. Hapa hata ni jehanamu namba 1. Akatoka hapo nje.
Akanichungulia alafu akasema asifiwe. Nikamwambia amina, lakini najiuliza amejuaje? Kwa sababu watu wa kule niliwaona hawasalimii mtu, wanatembea kama makondoo, wako hivi. Alafu wote wanafanana, sijui ni makondoo weusi ule ambao hata si wa kung'ara, wote. Amen. Nilijionea maajabu. Lakini Mungu aliye juu alisimama. Amen. Sasa nikabaki na kujiuliza, huyu mama kwa nini amesema wachawi wa Lumumbi ni wachawi wakubwa? Alafu ametoka nje anasema Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nami nikasema asifiwe. Yaani nilikuwa naangalia kile wanakifanya na mimi nafanya hicho hicho. Kwa hivyo hawakujua mimi nimetoka wapi. Amen. Sinyi hamsalimiane. Hata mtu akakanyaga mtu hajali, na mimi nikajiweka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akasema nimewaletea habari njema. Amen.
Amen.
Huyo mama aliyeniuliza habari za kwamba gari hii itapita mpaka wapi. Tulipofika Kisumu, nilipata mahali pengine hata kunaitwa Majengo, ambayo hiyo unatoka Kisumu alafu unaenda hapo Majengo, kitoka Majengo unaenda Kakamega. Amen. Sasa ananiambia haya majengo haya hapa ni Majengo. Sijui ni nani. Akawa anauliza chifu wa mahali pale. Nikamwambia kwa hiyo ya chifu sasa itabidi uulize wengine. Amen. Yule nyanya sijui alikuwa ni pepo yule mama ama alikuwa ni mtu. Tuliposhuka hapo Kakamega, hapo ofisini sasa, gari ilikuwa inaendelea. Nimemaliza safari inaendelea mwisho. Ananiambia wewe umefika, ulikuwa unaenda wapi? Mimi naambia nilikuwa nimekuja hapa Kakamega. Kwa hivyo hufiki sijui Lukundo sijui ni wapi. Naambia mimi ni hapa. Amen. Sasa njoo uone, si kule Mombasa kwa basi nilipandisha mzigo wangu. Sasa hii wanasema hakuna. Naambia sasa hakuna, umeendaje? Amen. Sasa yani ananiuliza vitu kiwango cha kwamba mimi niwe ninajua na sijui lolote, lakini nikajitahidi najua. Jitahidi katika ufalme wa mbinguni. Hata kama shetani atakwambia wewe umeshindwa, sema kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Maana Mungu aliye ndani wako ni mkuu.
Amen.
Wacha pepo asikutishie. Malaika amekuja ameleta habari njema ambazo zitafurahi ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Amen. Maana kwa ajili yenu wamezaliwa Mwokozi. Malaika wamepeleka habari. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wamepeleka habari za ufalme wa Mungu ya kwamba Yesu amezaliwa. Kumbuka amezaliwa kwa hori ya kulia ng'ombe, lakini sasa malaika anawaambia watu, anawatangazia habari ya furaha ile wewe ambayo sahi unaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo na zote aliyeko mahali hapa. Sasa hii wiki inayokuja na hiyo nyingine ni wiki ya kwamba anajitayarisha kwa ajili ya kusherehekea Krismasi. Lakini ajabu ni kwamba wengine hawajui ni nini wanasherehekea. Amen.
Amen.
Mpe mkono mwenzako, mwambie safisha huo. Endelea hapo, nataka tufike mahali.
Na hii ndiyo ishara kwenu,
Na hii ndiyo ishara kwenu.
mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto.
Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto. Hizo ni habari za malaika wanazisambaza kwa watu wa Mungu. Amen. Ndiposa nimekuuliza, utakapoenda Krismasi, utakapo sikukuu, ni habari gani utazipeleka?
Amen.
Amen. Peleka habari za Yesu Kristo. Tangaza injili ya Yesu. Hubiri jina la Mungu. Endelea hapo.
Amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa majeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni Na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika mbinguni wanasherekea kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Maana alipokuwa akiendelea kuwapasha habari, malaika jeshi lote la mbinguni likaungana naye wakishangilia kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Lazima Yesu mtu wa Mungu azaliwe ndani yako, si kwenda kusherekea kwa vinywaji na kila kitu, yote yafanyike, lakini Yesu azaliwe ndani yako.
Amen.
Lazima uondoe takataka, Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe zote zitapita, lakini Yesu akizaliwa ndani yako utatembea naye, utamtembea naye kila uendako, watajua ya kwamba wewe umeokoka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Karibu nimuulize yule mama, ulijuaje paka unaniambia Bwana asifiwe? Lakini nikafikiria yale alikuwa akisema. Wachawi wa hapa ni wakali, wanaroga mchana na usiku. Amen. Nikajua ya kwamba kuna kitu ndani yake. Hata kama yeye alinitambua, pia mimi nilimtambua kuna Mungu.
Amen.
Wacha watu wakaone Yesu aliye ndani yako. Si kazi yako kujisifia ati nimeokoka, mtanijua mimi nimekuja niliyeokoka. Amen.
Amen.
Waenda rogwa uamuke nje ya nyumba. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima sasa Yesu azaliwe ndani yako. Endelea hapo.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana.
Amen. Wale malaika baada ya kufurahi na kushangilia na kutoa zile habari, walipaa juu mbinguni. Lakini wale wachungaji, maandiko imetuambia, wakasema ya kwamba haya na tuende tukalione alilotujulisha Bwana.
Amen.
Kuwa mtu wa kuelewa maneno ya Mungu, kuwa mtu wa kuelewa habari za Mungu. Amen.
Amen.
Si mtu amekuja kwako, Bwana ameniambia ABC. Kwani huyo Mungu wewe ndio anaweza kuambia, mimi hawezi kuniambia? Kuwa muamini.
Amen.
Hawa wachungaji waliamini baada ya kuambiwa mambo yote, tena wakaelekezwa, mkifika mahali hapo mtamupata mtoto amevalisha nguo za kitoto.
Amen.
Lakini walipoondoka wakaenda zao mbinguni, maandiko imesema wakasema twende. Amen.
Amen.
Si twende sasa. Nenda katika roho, chukua hatua ya pili, mwambie shetani na kazi zako, potea. Amen.
Amen.
Sasa wanaenda, alafu ikawaje?
Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake.
Amen.
Amen.
Hapo mahali ndo nilikuwa nataka tukapafike. Wachungaji walipochukua ile hatua ya kwenda, utakapohubiriwa, utakapoombewa, chukua hatua ya imani. Umeombewa mara ya kwanza, haujapata majibu, endelea kuomba. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mwingine jana alikuja akaniambia ushuhuda. Ushuhuda mkubwa. Amen. Alipokuja mama huyo hapa, alikuwa mtu analia, alikuwa mtu hata nilikuwa nilifikiria ni mgonjwa, kumbe ni zile shida na dhiki anazozipata. Lakini kufikia jana alivyokuja na kusema hakika hayo maombi saa hii inamuinua Mungu. Amen.
Amen.
Wewe unaishi na bwanako. Amen. Lakini hata siku moja hakuna neno zuri linalotoka katikati ya wewe na bwanako. Lakini huyu mama amevumilia hizo shida, changamoto hizo zote. Kwa huu mwezi Mungu amemtendea. Wewe ni nani Mungu asikutendee? Ama waombaje?
Uko hapo unasema shida hii nimekuwa nayo miaka mingi, nimeombewa, nimeomba, sijaiona. Jitafute alafu usonge mbele sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoenda wachungaji wakaenda wakamkuta kweli Yusufu na yule Mariamu wamebeba mtoto kama malaika alivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine tunaishi maisha ya kujiona ukamili. Lazima ushuke, wacha Mungu mwenyewe akuinue.
Amen.
Shuka.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka anayemu katika kweli na pia roho.
Amen.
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 Ndiposa mambo mengi yanatukuta, shida nyingi tunazipata. Kwa sababu gani? Hatujahusisha Mungu, hatujamwambia Mungu. Wachungaji walipoambiwa habari walichukua hatua, wakasema na twende tukalione walilotuambia hawa malaika. Na walipoenda wakakuta kweli Mariamu, Yusufu na yule mtoto, lakini neno limesema Mariamu akayaweka maneno hayo moyoni mwake. Weka neno la Mungu ndani ya moyo wako ili likuponye, ili likufungue, ili likuweke huru.
Amen.
Ondoa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati unajaza maneno ndani ya moyo wako, unafailiza maneno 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 mpaka moyo unajaa. Yesu anakosa nafasi, ndiposa anazaliwa ndani ya kohori ya kulia ng'ombe. Lazima uondoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alipoliweka neno hilo moyoni, maana alijua ya kwamba Mungu ana mpango gani. Mwanzo amepata mimba isiyokuwa ya kawaida, pili amezaa. Wengine watu wanakuja wameambiwa habari, nendeni mkaone mtoto amezaliwa. Mungu, mimi nimeleta habari ya furaha katika ulimwengu.
Amen.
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 Narudia tena, tunaenda Krismasi. Habari gani unazipeleka kwenu? Amen.
Amen.
Ama ni za ugonganishi wapeleka, ama ni za utenganisho unapeleka? Ni habari gani unazozipeleka? Muulize mwenzako ni habari gani? Amen. Wacha iwe mchana iwe usiku, litukuze jina la Bwana.
Amen.
Maana maandiko imesema malaika wameleta habari ya furaha katika ulimwengu wote. Amen.
Amen.
Mariamu ameliweka neno moyoni, anamshangaa Mungu. Wakati utakapoinuliwa, wakati utakapobarikiwa, wakati Mungu atakapokutoa katika ufalme wa shetani, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Walijua ya kwamba kila siku ukienda Krismasi umekuwa mtu hata hujulikani, lakini raundi hii mwambie Mungu, ninataka nikienda wanione yule Mungu aliye ndani yangu akasimame nami.
Amina.
Sini wakanione mimi kama nimeendelea, ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima maisha yako ukamwabudu Mungu.
Amen.
Lazima njia zako zikamfurahie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si ajabu saa hii tutaenda Krismasi. Mimi nimewaambia naenda Ijumaa. Mpaka tarehe 2 ama 3 ndio nitarudi. Tena mwanzo nimechelewa. Huwa naenda mapema vizuri. Namaliza mwezi ndio Krismasi ije. Amen. Alafu katika mambo haya iwe ni bure kukosekana nafasi ndani ya moyo wangu ya Yesu kuzaliwa. Hiyo ni hasara. Amen. Hebu sema hapo, baada ya Mariamu kuweka neno hili moyoni.
Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotumia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maliza tu hapo. Wale malaika sasa wameenda wakakuta walichoambiwa wale wachungaji. Mariamu ameliweka neno moyoni. Amen. Sasa wachungaji wakarudi wakimshukuru Mungu. Lazima unapoingia katika malango ya Bwana uwe na sababu ya kumshukuru Mungu, uwe na sababu ya kulifurahia jina la Bwana, maana si rahisi. Ni watu wangapi ambao kutoka Januari mpaka sasa tulikuwa nao, lakini labda hata jana ama asubuhi mtu ameaga. Wewe ni nani mpaka ukakose kulifurahia jina la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Una sababu ya kufurahia Yesu. Soma Wafilipi, tunamaliza hapo. Tunataka tukaombe. Najua tangu sasa una habari utakazozipeleka huko. Amen. Ukachinja ng'ombe, ukachinja mbuzi, ukafanya kila kitu, lakini peleka habari ya Yesu. Kawaambia wale ambao hawajaokoka kwamba Yesu anawapenda.
Wafilipi ngapi?
Amen. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Wafilipi.
Bwana Yesu asifiwe.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hiyo Wafilipi 4 mlango wa 4 mpaka 6. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Kwa hivyo uwe na shida, uwe na raha, furahia jina la Mungu maana amekupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu ambaye ni mgonjwa, anataka furaha hiyo ikawe ndani yake, lakini imeshindikana. Amen. Mstari wa 5, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima haja zako umujulishe Mungu. Matatizo yako yote mwambie Mungu. Amen. Unaweza ukamwambia mwanadamu lakini akakosa kukusaidia. Unapomwambia Mungu hatakosa kukusaidia. Amen. Ndiposa amesema furahini katika Bwana, maana furaha hii ni ya kwamba una Yesu ndani yako. Furaha hii ni ya kwamba Yesu ataenda kuzaliwa ndani ya maisha yako. Wakati unapokumbuka, hili ni kumbukumbu. Maana Yesu alizaliwa kitambo, lakini hili ni kumbukumbu kwako wewe uliokoka. Inafaa kila kukicha wokovu wako uwe mpya. Amen.
Amen.
Amesema haja zetu na zijulikane na Mungu. Tunaenda kumwambia Mungu haja zetu sasa. Haja yako ni nini? Nenda ukamwambie Mungu.
Amen.
Unataka nini? Ni wokovu unautaka? Ni maisha mazuri unataka? Ni nini unataka? Nenda ukamwambie Mungu. Mungu si mwanadamu akose kulitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki. Asante Jehova. Tusimame sasa. Kama wewe unahitaji la maombi, mstari wa mbele tukiomba. Bariki Yesu, abariki.
Abariki mwana wa Mungu.
Asante Bwana Yesu. Nakutumania Yesu, maana unaweza na una nguvu.
Abariki, abariki, abariki mwana wa Mungu.
Abariki mwana wa Mungu, atakasa Baba, Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa mbinguni.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Asante Yesu. Tupenda Baba, tupenda.
Atupenda mwana wa Mungu.
Baba tupenda.
Atupenda, atupenda, atupenda mwana wa Mungu.
Asante. Anaweza Yesu, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Shuka, shuka mwenyewe Jehova. Tuwezeshe tuone mkono wako leo.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Asante Yesu. Anaponya Baba, anaponya. Irisaya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Asante Yesu. Piga makofi. Nenda mbele za Bwana na ukaombe, mwambie Mungu.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Mungu Yesu anaponya.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Shuka, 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 shuka Yesu. Anaponya, anaponya, anaponya Bwana.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Anaponya Baba, anaponya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Tuko mbele zako Yesu. Shuka kwa nguvu zako Redeemer.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Isaya. Oh, anaweza Yesu, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Naweza Bwana Yesu. Asante Bwana wangu.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Na Mungu atakasa Yesu, atakasa.
Atakasa mwana wa Mungu.
Baba atakasa.
Atakasa, atakasa, atakasa mwana wa Mungu.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba Mungu una uwezo wa kunitendea. Lazima nisafike kwa damu yako ili Yesu uzaliwe ndani yangu. Semeni Yesu ni Bwana. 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 Nyosha mikono yako Risai.
Semeni Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana.
Semeni,
Semeni
semeni Yesu ni Bwana.
Baba, semeni Yesu ni Bwana Baba.
Semeni Yesu ni Bwana.
Shuka Yesu.
Semeni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana. Semeni Yesu Baba, tumekuja kukuabudu Baba.
Yesu ni Bwana. Tumekuja kukuabudu.
Oi, tumekuja kukuabudu.
Tumekuja kukuabudu, wakuhitaji.
Airisai Mosaya Yesu.
Moyo wangu wakuhitaji.
Asante Yesu.
Moyo wangu wakuhitaji.
Bwana, semeni Bwana asante Baba.
Baba, semeni Bwana asante.
Nakushukuru Yesu. Nakushukuru Baba kwa ajili ya uzima.
Semeni Bwana asante. Semeni Bwana asante.
Baba, semeni Bwana asante Baba.
Baba, semeni Bwana asante. Semeni Bwana asante.
Semeni Bwana asante.
Semeni Bwana asante.
Bwana, semeni Yesu ni Bwana Baba.
Baba, semeni Yesu ni Bwana.
Unaweza kwenda mbele za Mungu. Nenda ukamwambia Mungu.
Semeni Yesu ni Bwana.
Kamwambia Mungu ninahitaji lako.
Semeni Yesu ni Bwana.
Nena na Mungu sasa. Mwambie Mungu sasa. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu nimekuja nikuabudu. Asante Bwana wangu. Asante Mungu wa mbinguni. Uliye jana na leo na hata milele Bwana utaweza kuaibisha. Naliinua jina lako Yesu. Nalihimidi wakati na majira haya. Umetenda mema ndani ya moyo wangu. Umetenda mema ndani ya roho yangu. Na sababu ya kukushukuru, na sababu ya kukutukuza. Neno lako ni hilo Yesu. Limepita ni kwa ajili ya wanao. Nena na moyo wa mtu. Nena na moyo wa mtu. Fungua mtu Baba. Ponya mtu Yesu. Nena na watu wako. Nenda ukainuliwe. Nenda ukatukuzwe. Maana ni Mungu wa haki, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa mapendo, ni Mungu uliye juu. Sasa Baba yangu, kashuka kwa nguvu zako, kashuka kwa uweza wako, kashuka na moto.
Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, namleta mikononi mwako, kashuka ndani ya maisha yake, kashuka ndani ya mwili wake, kamata mateka.